Stella alianza kutoa simulizi ya maisha yake aliyopitia hapo mwanzo. Mwanangu Stella, sasa umemaliza darasa la 7. Sisi wazazi wako ni maskini, tunataka tupate mahali. Baba, mbona sielewi? Tunataka uolewe na Juma, ameleta barua hapa na yeye anazo pesa. Tena mtaishi vizuri sana kwa kuwa ni mtu ambaye anaonekana ni tajiri na mwenye pesa nzuri tu. Baba, mimi siolewi, umri wangu mdogo. Mpumbavu wewe, miaka 14 ndio mdogo. Huoni hayo matiti yamechomoza kifuani? Umekuwa wewe, naletewa ng'ombe 3 leo, kwa hiyo jiandae. Mimi nilipigwa na butwaa sana, sikuelewa nini cha kufanya. Baada ya masaa 4 ugeni ulifika nyumbani. Mimi nikiwa chumbani, taratibu zote ziliendelea sebleni. Baada ya kila kitu kukamilika, nikaja kufuatwa chumbani na kukabidhiwa kwa Juma ili nikaishi naye kama mume wangu. Maisha ya ndoa alianza. Ndoa ilikuwa ngumu sana, miezi 2 ikapita bila kushiriki tendo la ndoa. Siku moja alianza kunitaka kushiriki tendo, akidai wakati wa yeye kupata mtoto umefika. Mimi sikuwa tayari kwa kuwa nilikuwa mdogo na nilikuwa bado bikira. Lakini alinilazimisha. Tulisumbuana sana kitandani. Akaniacha akasema kesho usiku nitaona. Nikikataa tu ataniua. Usiku nililala kwa mawazo sana, hata usingizi haukuja. Nikapanga kutoroka kijijini ili niende sehemu yoyote nikaishi. Asubuhi wakati kumepambazuka, wakati ameenda kazini, mimi nikaanza kupekua nguo zake nitafute hela yoyote, lakini kwa bahati nzuri nikaipata 80,000 kwenye mfuko wa suruali yake. Nikaona hii itanitosha kuondoka kijijini. Sikutaka kubeba mzigo wa nguo, maana ningeonekana na watu ningeulizwa sana. Nilichokifanya nikavaa nguo mbili mbili ili niondoke bila kushika kitu chochote miguuni. Nilikuwa na ndala zangu tu. Nikaanza safari ya kutembea kwa miguu. Sikutaka kupanda pikipiki maana wananifahamu. Nikatembea, lakini kwa baadhi ya sehemu nilikuwa napita vichakani kukwepa wanaonifahamu. Nilitembea sana na nilianza kusikia njaa, na nipo kwenye maeneo ya pori, chakula hakuna. Nilijikaza sana, nikawa napata tu maji ndio ambao nilikuwa nakunywa. Safari ilikuwa inaendelea. Nilianza kufurahi nilipoanza kusikia sauti za magari yakipita barabarani. Nilivuta pumzi na kusema asante Mungu, hivi ndio naondoka huko kijijini. Nilifika stendi, nikasimamisha gari ya abiria, nikapanda. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kupanda gari tangu nizaliwe. Ushamba ulinizidi baada ya kuona TV kwenye gari. Nikiwa nimekaa kwenye siti ya gari, usingizi ulinipitia kutokana na uchovu wa kutembea. We mtoto, amka, hapa ndio mwisho wa gari, tunaomba nauli yetu, aliongea kondakta wa gari. Mimi nikaingiza mkono mfukoni na kutoa noti moja ya 10,000, na nilikuwa sijui nauli ni kiasi gani. Kondakta akanirudishia chenji 5,000. Nikashuka kwenye gari, kagiza kalianza na njaa ilikuwa inaniuma sana. Wakati huo sikufikiria wapi nitalala, ila nilichokuwa nakihitaji ni chakula, maana sijala tangu asubuhi. Nikaanza kuangaza ngaza macho pale maeneo ya stendi, nikabahatika kuona chakula, nikaenda kununua. Nilikuwa kama mwenda wazimu. Nilifakamia kweli kweli bila kujali kwamba nipo kwa watu, mpaka wahudumu wakawa wananishangaa. Baada ya kula, nikaondoka eneo la stendi na kuelekea nisikokujua, na giza lilizidi kutanda na mwili ukiwa umechoka sana. Sikujua ni saa ngapi, lakini kwa makadirio ilikuwa ni kama saa 3 usiku. Mimi nikaona pagara, ikabidi niingie taratibu nipate sehemu nilale. Nikaingia, kulikuwa na giza sana. Nikapata sehemu nzuri, nikatandika nguo yangu moja nikalala. Nilipata shida sana kulala kutokana na baridi la Mbeya. Niliteseka sana mpaka nikapata usingizi nikalala. Asubuhi mida ya saa 2 hivi, nashtuka usingizini, nakuta nimefunikwa na kitenge. Nikashangaa sana, nikaanza kutetemeka kwa kuogopa. Umeamkaje we mdada? Sauti hiyo iliniogopesha sana. Kwa uoga sikujibu, nilikaa kimya. Nijibu basi, nimekusaidia na kukufunika vizuri na kitenge. Nilikuwa radhi mimi nipigwe na baridi, lakini wewe mgeni wangu ulale vizuri. Aliongea mtu nisiyemfahamu. Ikabidi niamke nimuone vizuri huyo mtu. Nikakuta ni kijana mdogo mdogo. Nikamuuliza, wewe mkaka, kwa nini upo hapa? Akaniambia, mimi hapa nipo kwangu, ndio nalala kila siku. Nimeshangaa leo naingia usiku na kutana mgeni. Kwanza nikashukuru Mungu nimepata mgeni, ikabidi nikusitiri vizuri na baridi. Nilishangaa sana, mwanaume hajanibaka huyu, yani sikuamini.
Dada, mimi naondoka naenda kufanya shughuli zangu ili nipate chochote kitu, maana hapa nina njaa tangu nimekula jana mchana. Wakati anaondoka mimi nikamrudisha nikamwambia mimi nina pesa, twende tukale wote. Yule mkaka akakubali, tukaenda kununua chai na maandazi tukala. Baada ya hapo tukakaa sehemu, akaniambia yeye hana watu wa kumtunza baada ya baba yake na mama yake kufa na ndugu zake hawamthamini. Ikabidi aondoke na mdogo wake wa kike akawa anaishi naye kwenye pagara lile. Lakini baadaye ikabidi ampeleke kwenye kituo cha watoto yatima, akaomba amsaidie, yeye hana uwezo wa kulea. Wakati namsikiliza yule kijana aliyokuwa ananisimulia, simulizi yake ilinisikitisha sana. Kijana wa watu machozi alikuwa akimtoka, na mimi pia nikamsimulia aliyonikuta. Akaniambia atanionyesha sehemu ambayo niende watanipa kazi. Mimi nikampa 20,000, akanionyesha sehemu yenyewe ndiyo hapa kwa mjomba wako. Stella alimaliza kutoa simulizi ya yale ambayo yalimkuta. Godi alibaki ameshika tama kutokana na simulizi ya Stella, mambo aliyokumbana nayo. Pole sana Stella, yote ni maisha, twende madukani. Shule utasoma na kuahidi, aliongea Godi. Haya sawa, nimekuelewa, ngoja niwe mvumilivu kama nilivyovumilia hii miaka 3 ya kwenye nyumba hii, alijibu Stella huku wakiondoka kwenda madukani. Chuo cha Mzumbe wanafunzi walizidi kufika, hasa wale watakaokaa kwenye hosteli za chuo. Ni pazuri hapa, nimepapenda, aliongea Lilian, mwanachuo mgeni. Ndiyo ni pazuri, lakini nakwambia utapachoka sasa hivi, wewe subiri, alijibu Sandra ambaye pia ni mwanachuo mgeni. Siku ya Jumapili Godi alikuwa tayari amekamilisha kila kitu kinachofaa kutumiwa chuoni, lakini tayari alikuwa amepata chumba alichotafutiwa na mjomba wake. Stella, twende ukatusaidie kushusha vyombo, anakwenda kukaa Godi. Ingia kwenye gari twende mwanangu, aliongea mjomba. Safari ilianza ndani ya dakika 10 wakawa tayari wamefika. Chumba hakiko mbali na chuo. Godi alikipenda. Baada ya kufika pale, walishusha vyombo kwenye gari aina ya pickup. Walibeba kitanda, godoro, meza ndogo, jiko la gesi na vyombo vingine vingi. Godi hakutaka aishi kitajiri kwa kuwa tayari ameonywa na mama yake. Haya Godi, bye, nitakumisi maana hata simu mimi sina. Kuna siku nitakuja kukusalimia, aliongea Stella taratibu ili mjomba asisikie. Wakarudi nyumbani na kumwacha Godi akiwa ameweka mambo yake vizuri. Baada ya kumaliza, ikabidi atoke kidogo kwenda kuwasalimia wapangaji wenzake pamoja na mama mwenye nyumba aliyetambulishwa na mjomba. Baada ya hapo ikabidi atoke na kuanza kutembea tembea mtaani ili kuyazoea mazingira. Yule ni mwizi nini? Mbona anachungulia mle ndani na kuna watoto wengi, au anataka kuiba mtoto? Godi alijisemea kimoyomoyo huku akimsogelea yule mtu. Oya, we jamaa, mbona unachungulia kwenye nyumba za watu? Wewe ni mwizi nini? Aliongea Godi. Hapana, mimi sio mwizi, nilikuwa namwangalia mdogo wangu lakini simuoni akicheza na wenzake, alijibu yule mtu. Mdogo wako kivipi? Kwani humu ni kwenu? Hapana, nilimleta kwenye kituo cha watoto yatima, sijamuona mdogo wangu muda mrefu. Naumia sana kutokumuona na naogopa kuingia ndani, maana sina zawadi yoyote ya kumpa mdogo wangu, aliongea yule kijana kwa uchungu. Unataka umpelekee zawadi gani mdogo wako? Godi aliuliza. Hata nguo mbili tu na viatu nikimpelekea nitafurahi, alijibu yule kijana. Godi huruma ilimuingia, aliwaza sana kimoyomoyo. Haya, twende tukanunue nguo ili umpelekee mdogo wako, aliongea Godi. Na mimi nafika hapa katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya True Love. Usikose kufuatilia simulizi sehemu ya 3, lakini nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe Ocklian Media. Mimi naitwa Godfrey Mwakyoma.